Kwingineko ni kuwa mwanadada mmoja aliyenusurika ukeketaji akiwa na umri wa miaka 6 sasa anasherehekea mafanikio yake baada ya kukamilisha masomo ya shahada. Esther Naini aliye na shahada katika masuala ya ustawi wa jamii na saikolojia ameahidi kusaidia jamii yake kukabiliana na desturi hiyo potovu.
Furaha na shangwe zilitanda katika kijiji cha Ngoswani, Narok Magharibi, baada ya ndoto ya miaka 13 ya mwanadada mmoja kukamilisha masomo yake kutimia. Esther Naini ambaye aliokolewa kutoka ukeketaji akiwa na umri wa miaka 6 alijikakamua kubadilisha mkondo wake wa maisha. Naini ambaye alifadhiliwa kimasomo katika chuo kikuu cha Daystar alifuzu kwa shahada ya ustawi wa jamii na saikolojia. Alieleza furaha yake baada ya kufuzu akisema anakusudia kusaidia wasichana ambao wanakabiliwa na tishio la ukeketaji. Kadhalika aliwahimiza wazazi kuwaruhusu watoto wao wa kike kusoma.
I hope I can be a voice for them, and I hope that they can look at me and believe in their dreams and what they want to achieve in their future. I would like to encourage the parents to see the beautiful fruits of educating your child and the power of giving your child the power to make a decision for themselves.
Mkurugenzi wa kituo cha kunusuru wasichana cha Enkiteng Lepa, Helen Nkuraiya, hangeweza kuficha tabasamu yake akisema Naini ni kielelezo kwa wasichana wengine katika jamii ya Wamasai. Nkuraiya alitoa wito kwa wazazi kuunga mkono kampeni za kukomesha visa vya ukeketaji ambavyo alisema hushuhudiwa zaidi msimu wa likizo.
I've been able to understand that there's a lot in women that needs to be put out. Women need to be empowered, and it starts from within, and we need to get support from our families, support from everyone surrounding us, and including the government.
Waendelee kusomesha wasichana, waache kuwabadilisha na ng'ombe. Wakati huu tuko na likizo kubwa ya Disemba, ninaomba wazazi waache kuwakeketa wasichana juu mimi najua sana sana wanateka advantage ya likizo kubwa kama hii ya Disemba.
Naini anatumai kwamba jamii hiyo itakumbatia elimu na kumpa uwezo mtoto wa kike.